Mheshimiwa Spika, hoja nyingine iliyojadiliwa mbele yetu ni changamoto ya mmomonyoko wa maadili na vitendo vinavyokwenda kinyume na mila, desturi na tamaduni za Mtanzania. Mheshimiwa Spika, wakati tunaendelea na mjadala wa hoja hii ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wengi walionyesha kukerwa na uwepo wa matukio mbalimbali yanayokinzana na tamaduni, mila na desturi zetu. Matukio na matendo haya yamekuwa yakihatarisha uimara wa ustawi wa familia zetu na mustakabali wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa nchi yetu inazo sheria kali tu na sheria zetu zote zinasimamia kila eneo na pia zinakataza bayana vitendo hivyo na zimewekwa adhabu mbalimbali kwa makosa namna hiyo na yale ya udhalilishaji kwa watoto ikiwemo ulawiti. Zinazokataza kuweka kwenye mitandao maudhui yanayochochea mahusiano ya jinsi hiyo au maonesho ya sanaa yanayochochea vitendo vinavyoashiria mmomonyoko wa maadili yetu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya sheria hizo ni pamoja na sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria ya Tanzania ambayo inatamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile, iwe kwa faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Sheria hiyo pia inakataza udhalilishaji wa watoto kwenye matendo yanayofanana na hayo pamoja na kuweka adhabu kwa kosa la kujaribu kufanya vitendo vilivyokatazwa chini ya sheria husika. 2, kanuni za maudhui ya mtandaoni chini ya tangazo la serikali namba 558/38 la mwaka 2020 zinakataza kuweka mtandaoni maudhui yenye kuonesha mahusiano ya jinsia moja sambamba na adhabu zake. 3, ipo sheria ya makosa ya kimtandao sura namba 22 inazuia kutangaza au kusababisha machapisho ya ngono au matusi kupitia mfumo wa kompyuta au mfumo mwingine wowote wa kiteknolojia. Na sheria nyingine ni kanuni nyingine ni kanuni ya Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 zinaweka masharti kwamba hakuna kazi ya sanaa itakayopelekwa sokoni kwa walaji kabla ya kupewa kibali cha kuthibitisha kuwa maudhui yamezingatia maadili. Aidha, baraza katika kuhakiki maadili na maudhui linajiridhisha kuwa kazi ya sanaa haishawishi wala kuhamasisha vitendo vya ngono, ushoga, usagaji au matumizi ya dawa za kulevya wakati wote sanaa hiyo inapowasilishwa kwa jamii. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali imepokea hoja na michango mbalimbali iliyowasilishwa na itaielekeza Tume ya Marekebisho ya Sheria kuzipitia sheria hizo, kuzifanyia utafiti wa kina na utafiti wa kitaalamu ili kubaini mapungufu yanayojitokeza katika utekelezaji na kufanya maboresho yake. Mheshimiwa Spika, aidha nitoe wito kwa taasisi zote zilizo na wajibu wa kusimamia sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea kama vile Jeshi la Polisi, BASATA, TCRA kutosita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayebainika anavunja sheria hii inayogusa maeneo haya ya kukiuka mila, desturi na utamaduni wetu na kukiuka misingi ya taratibu zetu tulizojiwekea. Mheshimiwa Spika, sambamba na hoja na hisia za wabunge kuhusu matendo haya, watoto wetu pia wamekuwa ni miongoni mwa wahanga wakuu. Kutokana na hali hiyo, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa watoto wanalindwa dhidi ya vitendo vya ukatili. Mathalani, kutokana na matukio ya unyanyasaji wa watoto yaliyoripotiwa hivi karibuni, serikali imechukua hatua madhubuti zikiwemo kutoa waraka kwa wamiliki wote wa shule nchini unaoelekeza kuwa kuanzia tarehe 1 Machi 2023 kuanza utaratibu wa uwepo wa wahudumu wa jinsia ya kike na wa jinsia ya kiume kwenye magari yanayobeba wanafunzi kuelekea na kutoka majumbani mwao. 2, kusimamia ukaguzi wa mara kwa mara kwenye mabasi ya shule ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa agizo hilo na uwepo wa wahudumu wa jinsia ya kike na wa kiume kwenye magari hayo unazingatiwa. Na 3, kudhibiti nyimbo za video zisizo na maadili kuchezwa au kuonyeshwa kwenye magari ya wanafunzi yanapofanya safari zake. Mheshimiwa Spika, Pamoja na hatua hizo, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya ushirikishwaji jamii ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa pindi jamii inapobaini uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na ukiukwaji wa mila, desturi na tamaduni zetu, na kuchukua hatua mbalimbali za kisheria kwa wale wanaobainika kuvunja sheria hizo za nchi. Mheshimiwa Spika, mtakubaliana nami kuwa swala la malezi ya watoto na utunzaji wa mila, desturi na utamaduni zetu ni jukumu la kila mmoja. Hivyo sote tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi salama chenye kuzingatia sheria, mila, desturi na tamaduni. Na tamaduni hizi ni zile ambazo tunaziheshimu, ambazo pia zinaleta utu na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Nami nitumie fursa hii kuwaasa Watanzania wenzangu kuendelea kuienzi misingi yetu ya mila, tamaduni na desturi zetu nzuri na kuendelea kuzingatia sheria za nchi. Aidha, nitumie bunge lako tukufu kuwasihi wafuatao: wazazi na walezi, imarisheni uhusiano na urafiki wa watoto wetu ili kupata taarifa za viashiria vya uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Jengeni utamaduni wa kutenga muda wa kuwasikiliza watoto ili kujua kinachoendelea katika maisha yao ya nyumbani, mtaani na shuleni vile vile, na kuchukua hatua stahiki ikiwemo za kisheria pale inapotokea kuna ukiukwaji wa misingi yetu ya maadili ya walezi ya watoto wetu. Viongozi wa dini, endeleeni kuwakumbusha waumini wetu kuzingatia maadili na kushiriki kikamilifu katika kuwalea watoto wetu kiroho, kuwahimiza kuwa waadilifu na kuepuka vitendo visivyokubalika katika jamii. Tumeshuhudia karipio lenu kupitia mikutano yenu. Endeleeni kukaripia jamii yetu ili kila mmoja azingatie maadili yetu ya kitaifa. Waheshimiwa wabunge wenzangu, endeleeni kuiunga mkono serikali katika swala la ulinzi wa mtoto wa Kitanzania na usimamizi wa maadili yetu. Sote kwa nafasi zetu tuendelee kuhimiza jamii na kuwa mfano katika kutekeleza sheria tulizozitunga sisi wenyewe na kutunza mila, desturi na tamaduni zetu. Wito kwa wizara na za kisekta kusimamia kikamilifu sheria tulizojiwekea, kanuni tulizojiweka na miongozo tulionayo, pamoja na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale watakaobainika kufanya vitendo kinyume cha sheria na maadili ya taifa letu. Kwa asasi za kiraia kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa vibali vyao vya usajili. Kwa taasisi zitakazobainika kwenda kinyume na malengo ya usajili, ikiwemo kuhamasisha mmomonyoko wa maadili na vitendo vinavyokinzana na mila za nchi hii, utamaduni wa nchi hii na desturi zetu, tutachukua hatua kali za kisheria dhidi ya taasisi.